Hispania imesema itaungana na kesi iliyofunguliwa na AFRIKA KUSINI katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, ambayo inaituhumu Israel kwa kukiuka wajibu wake chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari au halaiki katika vita vyake kwenye ukanda wa Gaza. Akitangaza uamuzi huo siku Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Hispania Jose Manuel Albares alisema, tulifanya uamuzi huu kutokana na kuendelea kwa operesheni ya kijeshi huko Gaza. Pia tunaangalia kwa wasiwasi mkubwa upanuzi wa mzozo huo katika eneo, alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Hispania ilifanya uamuzi huu si tu kuruhusu amani kurejea Gaza na Mashariki ya Kati, bali pia kutokana na kujitolea kwake kwa sheria za kimataifa, amesema Albares. Lengo letu pekee ni kumaliza vita na kusonga mbele katika njia ya kutekeleza suluhisho la mataifa mawili, amesema Albares wiki moja baada ya Hispania pamoja na Ireland na Norway kulitambua taifa la Palestina. Hatua hiyo ya nchi hizo tatu ilizua hasira kwa Israel ambayo ilizituhumu nchi hizo kwa kuuzawadia ugaidi na ikawaondoa mabalozi wake. AFRIKA KUSINI ilifungua kesi dhidi ya Israel mwishoni mwa Disemba mwaka jana, ikiituhumu kwa kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Idadi ya vifo kutokana na vita vya Israel dhidi ya Gaza vilivyoanza mwezi Oktoba imezidi 36,500 kwa mujibu wa maafisa wa afya katika eneo hilo lililozingirwa na kupigwa mabomu. Hispania sasa itaungana na nchi kadhaa zikiwemo Colombia, Misri na Uturuki katika kuomba rasmi kujiunga na kesi hiyo dhidi ya Israel. Huyu hapa DJ Sma ambaye naungana naye akielezea zaidi hatua hiyo inamaanisha nini na kile kinachoweza kutokea.
Huu ni mtiririko wa matukio ambayo tuliyaongelea hapo kipindi cha nyuma, yanazidi kuendelea, kwamba tulisema Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ana face pressure aina mbili. Ya kwanza ni internally, ambayo watu ambao wana nguvu zaidi katika muungano wa serikali yake ambayo ni Ben Gvir na mwenzio, wametishia kujitoa kwenye serikali iwapo atasitisha. Lakini ukiangalia nje kwenye upande wa Marekani, na ambayo ndio mshirika mkubwa wa Israel, wamemweka katika mazingira magumu. Sasa ndo mara ya kwanza kwa nchi ya Europe kuomba kujiunga na kesi dhidi ya Israel. Hii kwa kweli ni hatua nzito sana. Unajua ile kuongea ni tofauti, lakini kujiunga kwa vitendo kwenye kesi ambayo ilifunguliwa na South Africa dhidi ya Israel, hichi ni kitu ambacho ni kizito na ni serikali ya Spain. Sasa hapa kuna vitu ambavyo inabidi tuanze kujoin dots. Cha kwanza, kama mnakumbuka hapa juzi kati tuliongelea zile nchi tatu ambazo zilijiunga, ambazo ziliamua rasmi kuitambua serikali ya Palestina kama Palestina kama taifa. Moja hizo nchi tatu ni Spain, na tukaongelea kwamba kwa vile wamejiunga, yani hata kwenye press conference yao ya kutangaza kujiunga, sio kila mtu alitangaza kivyake, walitangaza kwa pamoja kwa kuita press conference ya pamoja. Na tabiri, si ajabu hizi nchi zingine mbili zilizobakia kati ya zile tatu zitamfuatisha mwenzao Spain katika kuomba kujiunga katika kwenye kesi hii ambayo imefunguliwa na South Africa. Na kwa kweli hapa inaonyesha kwamba kesi iliyofunguliwa na South Africa dhidi ya Israeli inazidi tunasema gain steam. Lakini at the same time huwa kwenye utaratibu wa mahakama ya kihalifu sio kwamba unaingia moja kwa moja, inabidi uombe kujiunga. So Spain imeomba maombi rasmi ya kujiunga kwenye kesi iliyofunguliwa South Africa dhidi ya Israel. Kwa hiyo wanasubiri majibu, ila in the same time Mexico, Colombia, Nicaragua, Libya wote wamepeleka maombi hayo hayo. Kwa hiyo na wao wanasubiri kupewa majibu ya kujiunga. Ukishajiunga rasmi, utaratibu ni kwamba unaruhusiwa kupeleka complaint zako na hoja zako za kimaandishi dhidi ya muhusika. Na hapa inatakiwa tujue kitu kimoja, Israeli, kwa sababu pia kuna sintofahamu kati ya ICJ na ICC. Kwa hiyo ICJ ndo kesi ilipofunguliwa, lakini pia at the same time ICC ndo kuna kesi ambayo yule mkuu wao ambayo ni Khan tuliongelea hapa juzi kati, anataka kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, waziri wake wa ulinzi, pamoja na mkuu wake wa majeshi, pamoja na baadhi ya viongozi wa Hamas.
Kwa hiyo utakuta mahakama zote mbili, ICJ na ICC, zote zimewakalia kooni Israeli, lakini vile vile kinachozuia so far hatua zisichukuliwe au iende taratibu ni nguvu ya Marekani. Kama tunavyofahamu, Marekani Senate yake imeshapitisha rasmi mswada wa kuwawekea vikwazo wale majaji ambao wanasimamia na kuendesha kesi ya ICC, ikiwepo mkubwa wao ile IC Bwana Khan. So pressure inazidi kuwa kubwa sana. Ni swala la muda, ila sasa kuna kitu kimoja hapa, kuna kitendawili kimoja ambacho inabidi watu wa read between the lines. Kawaida hizi kesi huwa zinachukua miaka mpaka maamuzi kutolewa, kwa sababu South Africa wanasema ashalei kesi yake, ashatoa hoja zake na ashatoa malalamiko yake pamoja na ushahidi wake. Kwa hiyo inachukua muda kwa mahakama kuja kutoa majibu, inaweza kachukua hata miaka 2. So hizi nchi zingine ambazo zinakuja kujiunga na zenyewe zitahitaji kutoa hoja zao, huenda by the time mahakama inakuja kutoa maamuzi ikawa too late. Washakufa watu wengi sana na huenda vita vikawa vimesitishwa kwa kipindi hicho. So haitakuwa ina mashiko, kwa sababu moja ya lengo ni kwamba Israeli isitishe sasa hivi mauaji ambayo yanaendelea, na ikumbukwe kwamba ni genocide. Genocide ina vigezo vyake ambayo tushaongelea hapo nyuma, sitapenda kuvirudia, lakini vigezo vyote vya genocide vimetimia katika vita ambavyo anavitekeleza Israeli. Hiyo ya kwanza. Ya pili, vigezo vyote vya apartheid vyote vimetimia dhidi ya Israeli. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea, lakini kina uzito kwa sababu ndo nchi ya kwanza ya Ulaya kuomba rasmi kujiunga kwenye kesi dhidi ya Israeli.
So hapa wanasema kwamba itachukua muda mrefu mpaka kuja kuamua kwamba kweli Israel imefanya mauaji ya halaiki, genocide, lakini pia wanasema kwamba japokuwa hiyo ruling watakaoitoa ama hukumu watakaoitoa haiwezi kukatiwa rufaa, lakini mahakama hiyo haina nguvu yoyote, haina njia yoyote ya kuenforce kuweza kumwajibisha Israel. Ina maana gani hizi kesi, na hata kama hizi pressure za nchi zingine kuungana na South Africa zinaendelea kuja?
Sawa, hizi zina maana. Unajua kuna kitu kinaitwa symbolic victory or symbolic win, yani ushindi wa kialama na tofauti na ushindi wa kimada, ule ushindi ambao unapatikana on the ground. Hii kwa miaka mingi sana wanasema Israel has been operating with impunity. Israeli amekuwa anafanya mambo yake bila kuguswa, bila watu kumshinikiza wala kumzuia wala kusema chochote kwa miaka mingi sana. Sasa ile impunity au immunity aliyokuwa nayo, yote ni maneno mawili tofauti, impunity na immunity. Mfano kwa immunity kwa lugha rahisi kwa sisi, mfano kama sisi wa Afrika wa Tanzania tunajua kuna kinga ya rais, rais hawezi kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hiyo ni immunity, ni kinga inakuwepo. Impunity ni pale mtu ambaye unafanya kitu ambacho hakuna mtu mwenye uwezo wa kwenda dhidi ya wewe. Kwa hiyo support dhidi ya Israeli inazidi kubomoka, kwa hiyo inamwathiri, kwa sababu as long as watu sasa hivi wanapata nguvu ya kumwongelea na vitu kama hivyo, alafu jamaa Sanchez ambaye ndo waziri wa Spain kasema Spain will be remembered being at the right side of history, kwamba anataka Uhispania ikumbukwe kwamba ilikuwa upande sahihi ya historia, kwamba ilisimamia haki. Kwa hiyo wao wanataka kwamba historia iwakumbuke wako upande wa haki. So japokuwa huenda wasiwajibishwe at least kwa dhahiri ambacho tunachokiona sasa hivi, lakini inawawekea doa kubwa sana katika ile nguvu yake, na nguvu yake inaporomoka.
Israel imekanusha madai hayo kwamba haijafanya mauaji ya halaiki, inayaita hayo madai hayana msingi, lakini pia inasema AFRIKA KUSINI inajifanya kama ni sehemu ya wanasheria wa Hamas. Hiyo ina maana gani?
Yaani Israeli sasa hivi mtu yoyote ambaye anaongea katika kuongelea hili swala la genocide, wao moja kwa moja either watambrand, either ni supporter wa Hamas au affiliate au ni watu ambao kwa upande mmoja au mwingine wanasupport terrorism, wanasupport ugaidi, kwa sababu wao wanaitambua Hamas kama ugaidi. So ni kawaida, yani mtu yoyote hata inapotokea, nadhani hata kipindi cha nyuma mmeona Hata Marekani waliposema kwamba tutasitisha nini au nini, Netanyahu aliongea maneno makali, akasema nyinyi mnaisupport Hamas, nyinyi mnaiwezesha Hamas kwa kutokutupa sisi silaha. Kwa hiyo hiyo ndo sera kubwa ya Israel. Lakini uzuri ni kwamba hii kitu ni very black and white, na naomba wana SNS na naomba wana Fuse, mimi wanapenda sana wana Fuse wawe ni watu ambao wana uwezo wa kufanya research, waingie wa search vigezo vya genocide, vipengele gani ambavyo ukivifanya unachukuliwa umefanya mauaji ya halaiki, au vigezo gani ambavyo vikikutana unachukuliwa umefanya apartheid. Umeona eh? Alafu ukweli utajulikana, kwa sababu hii kitu ni kitu iko very black and white. Hata mtu anayekanusha akikanusha na anayeshutumu akishutumu, tukirudi tukiangalia katika vigezo gani ambavyo vimekidhi vya genocide, mauaji ya halaiki au apartheid, mwisho at the end of the day utakuta vinaonekana, kwa sababu kwanza kutumia chakula kama silaha ni kosa la kimataifa, kutumia madawa kama silaha na hiyo tunaacha kwenye vita, yani kupiga mabomu na vitu kama hivyo, na kuzuia misaada na vitu kama hivyo. Ukiingia katika sheria na kanuni za kimataifa, moja kwa moja ni uhalifu wa kivita. Na hapa kuna genocide ni kitu kimoja, lakini kuna war crime, kuna uhalifu wa kivita. Kwa hivyo ni vitu viwili. Alafu cha tatu ni apartheid. Kwa hiyo Israeli anashutumiwa kwa vitu vitatu: war crimes, uhalifu wa kivita; ya pili ni genocide na mauaji halaiki, na ya tatu ni apartheid. Apartheid kwa wale ambao hawakumbuki, ndo kile ambacho ule ubaguzi ulikuwa unatokeaga ndugu zetu wa South Africa, ambao Tanzania ilijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuwasaidia waweze kujikomboa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.